Hapa tupo katika eneo la Magangwe ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Pamoja nami nipo na mtaalamu wa mimea ambaye ametudokeza ya kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na utajiri mkubwa wa miti asili ambayo kwa asilimia kubwa miti hii hutumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya uhifadhi.
Tuna takriban aina za mimea 11,000 katika Tanzania, inakisiwa hivyo. Taifa linaweza kufaidika sana kama kwa kweli utafiti utaendelezwa kwa kile ambacho tumerithi kutoka kwa mababu zetu.
Mzee Stone, unapoeleza mimea hii inatumika kama tiba asili, ni hizi tiba za kupiga ramli au ni sayansi inayoonyesha kabisa mmea huu ni dawa?
Mimea tulio nayo ni hazina kubwa ambayo hutusaidia katika kutibu magonjwa mbalimbali, na imetumika hivyo tangu vizazi hadi vizazi mpaka sasa hivi tunao urithi huo.
Sio uganga wala sio masuala ya ushirikina au uchawi, ni sayansi na utafiti kabisa ambao umefanyika kuhusiana na miti shamba hii, na hii inatokana tu na Tanzania kujaliwa hazina kubwa ya miti ya asili.
Tujaribu kwanza kuitunza miti yetu ya asili, kwa maana hii miti yetu ya asili bado pia ni dawa. Kwa maana sasa unapokutana na mtaalamu anaujua mti, kwa maana hao tukisema watafiti wanatambua hii miti ni dawa. Kwa maana mimi mwenyewe hapa nilipo nilikuwa na matatizo ya ganzi kwenye mwili wangu, nikakutana na mtaalamu hapa wa miti ya asili, bado pia naye yani kwamba kaweza kunisaidia mpaka sasa nimeanza kunywa hii dawa najisikia niko vizuri kabisa.
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimetumia dawa hizo na nimeona zikinisaidia, na ninafikiri kwamba wengi tu zitakuwa zimewasaidia, ni kwa sababu hawajapata nafasi ya kuhojiwa.
Swala la kuhifadhi mazingira ambayo kuna mimea ambayo ni asili ambayo hutumika kwa tiba ni muhimu sana kwa kila mtu.
Miti shamba ni afya, miti shamba ni dawa, miti shamba ni uchumi. Hapa ni katika eneo la Magangwe lililopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyopo ndani ya mkoa wa Iringa, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.